Hivi saa ngapi?
Saa 11.
Saa 11 ipi?
Saa 11 alfajiri.
Leo ni siku gani na tarehe ngapi?
Tarehe 23 siku ya sensa.
Na hapa mnafanya nini? Yaani sisi tunahangaika kuhesabu watu, tumetoa taarifa, serikali inatoa taarifa kule na mwaga pesa kule matangazo, afu nyie mnakiuka masharti ya serikali. Sasa nyie haya sasa hapa mmekumbatiana. Sasa haya tumehesabu hao watu na umempa dada wa watu mimba. Mtatusumbua kwenye kuweka idadi. Umempa mimba, si ndio hivyo? Tutahangaika ndugu yangu. Mambo gani sasa haya, mbona tuangusha ndugu yangu bwana mkubwa? Hata mambo ya kipumbavu hapa. Sensa sema lazima nisihesabike.
Lazima nisensabike.
Unahesabikaje huko hapa pumbavu wewe? Sasa hapa alafu sio nitakubutua sasa pumbavu.
Kwani
Nataka kuonesha ubabe. Hii ni serikali, unaongea na serikali pumbavu. Hapa sasa hivi nakuhesabuje? Atuseme umeamkia wapi? Umeamkia kwako, umeamkia mtaani. Sasa naelewaje? Pumbavu. Hebu sogea kule. Sogea huko bwana, nimuone binti. Ujambo? Unaitwa nani?
Jambo, shikamoo. Naima.
Ehe, na hapa sasa haya umepigwa mimba ti. Leo ndo siku ya sensa, tumehesabu watu labda wako milioni 5. Na hako katoto tunakawekaje? Eh? Unadanganya danganya kijana mwenyewe mwehu huyu, sio anaonekana mwehu mwehu, amevaa malapa kanda mbili. Pumbavu. Omba msamaha.
Samee brother.
Oh, sema nisamee serikali.
Ah, samee serikali.
Sema na sensabika.
Na sensa bika.
Na wewe sema.
Asihesabika.
Mnaishi wapi?
Tunaishi huko juu mtaa kwa Mayoyo.
Pumbavu. Unahesabuje kwa mfano? Wewe vipi, ushamaliza au bado?
Ah, bado kabisa.
Unafanyaje mbona unakuwa mzembe? Hem, twendeni. Unakuwa mzembe. Ongoza njia. Ah, shenzi ni. Nisubiri hapo. Hapo subiri hapo. Au mko wangapi? Nyie wawili tu.
Tuko wawili tu.
Binti mjo. Binti tu. Nimeita binti ndugu yangu.
Ah, babu utamuhitaji mke wangu peke yake bana.
Ah, twendeni.
Babu vipi mbona unakuwa hatuna heshima babu.
Twende basi, sio twende tukahesabu bwana. Usinipige mkwaro, unaongea na serikali pumbavu.